Unafahamu ya kwamba weekend mambo yalikuwa ni mengi sana, na leo tumekutana tena kwenye screenshot. Mimi naitwa Zahra Shabani. So leo nimekusogezea Lukawise. Unafahamu ya kwamba alikuwa kimya kwa muda mrefu sana tangu ametoa zile ngoma zake mfululu. Amedai ya kwamba wapinzani walitaka kumuua na amefunguka sababu. Lukamba, mwenzako nilikuwa naimba ule wimbo wa Zuchu, my lips 10 over 10.
Hola. Amina kitu kitu chumbani.
Chumbani. Ah, jamani, mambo vipi Lukamba?
Poa, mambo ni aje?
Safi. Sasa Lukamba, mi nimeona umekaa sana kimya, imekuwaje ndugu yangu?
Hola. Amna, unajua nimetoa hit back to back kuanzia kwenye Bosi, Mariana, Lekile, nimetoa kwenye Bebe, nimetoa Mapididi, manini. Sasa hapa katikati wapinzani wakaingia roho ya kwa nini, umeelewa bwana? Ndele zikaanza kuhusika mambo mengi nini, kuhusishana nini hey.
Kwanza Lukamba, kwanza. Baada ya kukuona unaenda, wapinzani wameamua kuingilia kati.
Yaani kawaida ya hapa wapinzani walivyo, wakikuona unaenda wanataka kukushusha kivyovyote vile, yani kwa kutengeneza chuki kwenye watu ambao wako karibu na sisi, watatengeneza chuki kwenye yani mambo yanakuwa ni mengi, umeelewa ndugu yangu? Mambo ya watatumwa wapambe, wapambe watatumwa, ili mradi tu tuonekane kwamba sisi sio lolote, si chochote.
Nakuelewa.
Watakuja wapambe, watazungumza maneno ambayo unaweza kujiuliza, huyu mpambe anazungumza haya maneno, haya anapata wapi nguvu ya kuzungumza hivi vitu? Hivi vitu mpambe anajuaje hivi vitu? Unakuta mpambe ana mdomo mrefu mpaka unajiuliza hii power ya kuwa na mdomo mrefu anaitoa wapi? Umeelewa?
Lukamba, usikute watu wako karibu ndo wanakuzunguka.
Oya. Ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Umeelewa? Ehe. Tukiachana na watu wetu wa karibu ambao tunaishi nao, sisi tunaishi na watu wa karibu ambao ni wako very strong sana, na watu ambao waaminifu sana. Ukimwona mtu wa karibu wa kwangu ametoka, nimemweka pembeni, ujue huyo ameshakuwa ni snitch, ni mnafiki. Umeelewa?
Ndio.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa vile vya kikazi. Unajua mambo ya kikazi, kwa sababu mtu kwa mfano uweze kusimama eti leo unaaminisha eti kwamba Lukamba ameisha, kaisha. Sasa alikuwahi kuja kwako kukuomba ugali?
Hapo sasa.
Aliwahi kuja kwako kukulalamikia shida yoyote? Uliwahi kumuona mitandaoni anaposti anaomba msaada? Hujawahi. Uliwahi kuona nimekuja kwenu kulia? Hujawahi kufanya hivyo vitu. Sasa unaniambiaje nimeisha? Unaaminisha vipi watu ambao hawajakuuliza?
Wapinzani wako bado hawajamjua ni nani.
Iko hivi, game la sasa hivi watu wana tabia ya kutaka kujionyesha kwamba mko sawa kwenye social media, ila live kabisa chini kwa chini ni watu ambao wanatamani leo kesho ufe.
Do.
Huo ndo ukweli. Watoto wengi wanaokuja wanajitahidi, wanafanya kazi nzuri, lakini wakifika hatua kuna namna fulani, wamefika level fulani, wanataka kubomolewa, wapotee, wafanye. Sasa hatuwezi kuwa tunawatengeneza watu alafu tunawabomoa watu, tunatengeneza watu na tunabomoa watu. Hivi vitu haviwezekani. Tutapambana mpaka hatua ya mwisho.
Inabidi ukaze sasa mzee baba, maana vita ngumu sana kwenye mziki.
Ningekuwa sijakaza, ningekuwa mpaka sasa hivi nimepotea ndugu yangu. Hapa hamna vita ngumu hapa Bongo. Vita ngumu ziko huko nani Gaza huko, watu wanapigana mavita na njaa huko, kuna Bongo wala hoi tu hawa, wala hoi wapiga kelele tu hawa.
Wakushinde wewe.
Waandishi wataweza.
Anaitwa Lukawise Lukamba na kwa sasa ametoa ngoma yake inaitwa Kimya, inapatikana kwenye digital zote, uweze kuisikiliza na uweze kuenjoy. Mshua anaendelea kutoa bajaji zake zinazotumia umeme kwa buku tu. Endelea kushiriki mara nyingi zaidi ili kujiongezea nafasi ya kuondoka na ushindi. Mimi naitwa Zahra Shabani, endelea kusikiliza Flavor mpaka saa 10 kamili.